Full man of God, Apostle Joshua. Hey, this apostle bwana, mimi nataka Mungu wa Apostle Joshua bwana, a very great, great God. Hmm? We, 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 we. This guy has done a very great job. Eh? Hey, lakini bwana hii mambo ya waganga. Hii mambo ya waganga hii devils bwana. By the way, ile kitu yenye iko hapa manze, mimi ni ku appreciate Apostle Joshua, you have done a very great job. Umefanya kazi kubwa sana bwana. At least Wambo Bobo amepatikana. Hmm? Wambo Bobo amepatikana na ako sawa despite kanjaa. Ameona vile njaa imempeleka mbio. Amekunywa maziwa ni kama ndama bwana. Wewe wewe, maziwa ni kama ndama. At least mmoja amepatikana, Wambo amepatikana na Elvis ndio sasa inasemekana bado safari yake bado ni ngumu kidogo. Umesikia vile Kasongole amesema, umesikia vile Kasongole amesema akikimbianga, ameenda akikimbianga kwa sababu nguvu za Mungu zimemshinda. Umeona vile Apostle Joshua amemkimbiza mbio na nguvu, powerful, powerful, powerful strength eh? Amesema sijui mara ameanza kusema ati amesema ati ako Kitengela, alafu sasa akasema wampate Kisumu. Hey, Kasongole, Kasongole. Manze tuombee akina Senior Dave bwana. Hizi safari za usiku mnaona zenye wanapitia ndani bwana ni ngumu tu kabisa. Unaona, alafu unaona hii ni staff zao wanatumia kwenda kwa barabara, mafuta nini na nini, vitu kama hizo zote. Na tafadhali, kuna kitu moja nataka kusema ambayo Senior Dave maintain, tafadhali usilalamike, usilalamike hata watu wakisema namna gani, usilalamike. We fanya kazi yako, usiangalie watu, fanya kazi yako. Hakukosangi watu wa kuongea maneno, hmm? Hakukosangi watu wa kuongea maneno, hmm? Ati wewe ati sijui ati wewe ndio ulifanya ati Elvis apotee kwa njia gani? Sasa wewe fanya shughuli yako yenye Mungu amekupatia, usiangalie watu wenye wanaongea mambo yao. Obvious, lazima kutakuanga na hizo negative words and you are supposed to face them. Ikikuja jua tu lazima itakuja, face them perpendicularly, hivyo tuna mambo itakuwa iko shwari kabisa. Lakini nasikia watu wakiuliza huyu Bobo, huyu Wambui ni nani? Wambui, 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 mbona mnataka kujua sana Wambui na mnamjua, hmm? Wambui mnamjua. By the way, Wambui she is a very great girl eh? Huyu ni Wambui ambaye ni msichana ambaye ni mzuri kabisa. Nimeona she has a very great feature. She has a very great feature. Mkiangalia mahali Wambui ametoka, by the way, mkiangalia mahali Wambui ametoka wakati pia Wangu Kuangoli pia alikuwa ametumaniwa watu ndio akakuja akajazwa na mashetani pia, unaona, akaatakiwa. Bado saizi ndio huyo amekuwa attacked bado saizi pia. Unaona, huyu ni mtu mwenye ako na great feature, unaona, mashetani hazimwezi, hazimwezi, anakuja lakini hazimwezi, unaona. Saizi ndio huyu Kasongole amekujaribu kumpiga, lakini nguvu za Mungu zimepitia kwa Joshua, Apostle Joshua ameweza kuokolewa. Don't you see this girl has a very great feature? Hmm? Ako na feature kubwa kabisa, na nashukuru sana Senior Dave kwa sababu pia nyinyi mmeweza kujitolea wakati mmeweza kumuokoa kutoka kwa hizo milima, hmm? Kwenye amekuwa huko kwa msitu huko ndani mmemuokoa, hamjamwacha, mmempatia maziwa akakunywa. Alikuwa njaa. Wambui alikunywa, alikuwa njaa. Sijaiona demu akikula vile Wambui amekula. Wambui amekula, alikuwa njaa ile mbaya kabisa. Alafu Senior Dave mkajitolea, mkamtafutia mahali pa kulala, mkamkombolea mahali akaenda akalala. So you have done a very great job. Hmm? You never know about Wambui tomorrow. You never know about Wambui's future tomorrow. Inaweza kuwa ajipate mahali pengine penye hatukuwa tunafikiria au sio? All in all, mi najua mambo itakuwa tu shwari kabisa kabisa kabisa. Ile kitu yenye iko hapa guys, tuombee Elvis penye yako, tuombee Elvis penye yako. Tunajua Mungu atampigania tu kabisa, na huyu Kasongole hana nguvu kuliko ya Mungu, hmm? Huyu Kasongole hana nguvu kuliko ya Mungu. Na by the way, kila kitu ina happen with a very big reason. Na labda hawa wakina Kasongole walikuja pale kwa studio ya Senior Dave Juu kama hawangekuja pale, labda tungejua hii mambo ya kina Wambui pia. Naona kama hizi vitu zingefanyikia tu huko nje, hatungekuja kujua mambo ya kina Wambo na Elvis, labda wangeenda kama wamepoteanga tu hivyo kabisa. Lakini Kasongole amekuja pale pia, at least wakina Senior Dave wakajua kuna something fishy yenye inaendelea, na ndio sababu akakuja akawadirect ya kwamba kupitia kwa maombi. Unajua pia maombi ni kitu ya muhimu sana. Maombi ni kitu ya muhimu sana. Nakumbuka wakati Senior Dave walikuwa wanasafirisha kina Mama Kafue na Baba Kafue wakiwapeleka pale hospitalini, si mliona gari ili break down, lakini after Pastor Joshua, Apostle Joshua kusema na kuifungua hiyo nguvu yote ambayo ilikuwa imefunga hiyo gari, kila kitu ilikuwa sawa. Na hata hapa wakati gari hili lilikuwa limeleta shida hizi, akina hawa akina Kasongole wanajaribu kufunga nini na nini, a word of prayer imefanya mambo yote ikakuwa sawa. So nguvu za Mungu ni nguvu za ukweli kabisa, na ndio sababu zilifanya mpaka hao wakaweza kujua mahali wakina Wambui wamewekwa, kwa sababu Apostle Joshua aliweza kuomba na kupitia hiyo maombi huyu mpaka huyu Kasongole anaogopa sana nguvu zenye Apostle Joshua ako nazo. Hmm? Anaogopa kama Nguku Wanguli mwenyewe ndiye aliogopa nguvu za Apostle Joshua. Huyu Kasongole ni nani asiogope nguvu za Apostle Joshua, za Mungu zenye ziko ndani ya Apostle Joshua? Hmm? A very strong God mwenye ako ndani ya Apostle Joshua lazima aogopewe. Hata shetani mwenyewe hana nafasi. Nguvu za Mungu zikikuja hana nafasi hata kidogo. Hmm? Hmm? Mlisikia Kasongole akisema kuna nguvu mpya. Nguvu mpya zimeingia, nguvu mpya imeingia. Sasa hakuna kitu ambayo akina Kwangole wanaweza, akina Kasongole wanaweza, hakuna kitu kama ndio sababu Kasongole aliweza, nguvu zake zilimwisha, ili akaanza kusema mahali ameweka hawa watu, unaona, akaanza kusema vile amewachukua na kuwateka nyara hawa watu, unaona. Kwa hivyo hatungejua mahali akina Elvis wako, mahali ambapo huyu Wambo alikuwa amewekwa, hatungejua, unaona. Hiyo yote imefanya tukaweza kujua. Hivyo ndio mambo inafanyika, na hivyo mambo imefanyika, na hivyo ndio Mungu ametufungulia njia baada ya njia nyingine, na tuna hope pia mahali Elvis yako ako sawa, ako shwari, na mambo itaendelea kuwa shwari, na tutampata katika jina la Yesu Kristo. Senior Dave, you are doing a very great job. Na hiyo sitaikosa kusema hiyo, you are doing a very great job kabisa kabisa. Na chenye utafanya wewe usilalamike, wewe endelea kupiga kazi yako, endelea kufanya shughuli zako ukiwa umeweka Mungu mbele kabisa. Tuko nyuma yako, tunapelekana na wewe na mambo itakuwa ni shwari kabisa kabisa. Na make sure kila kitu ni maombi, kila kitu ni maombi, kila kitu ni maombi. Mpaka nimesikia Jeremy amelia hapo. Mbona watu wazuri, mbona watu wazuri sasa? Na mbona mnachukua tu watu wale wazuri? Jeremy, umefanya kazi mzuri tu kabisa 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 kabisa. Otherwise tunaamini ya kwamba kila kitu itakuwa shwari. Huyo Mungu mwenye ameweza kufanya mkapata Wambo, ndio Mungu mwenye atafanya pia muweze kupata Elvis. Hata akuwa ako Kitengela ndani wapi, lazima atapatikana. Hata huyu mwenye Kasongole mwenye anasema tusijue ati apatwe wampate Kisumu, Mwenyewe atajileta, mwenyewe atajileta, hakuna mahali penye ataenda. Kupitia kwa nguvu za Mungu mwenyewe atajileta, kuna mahali penye anaenda. Hmm? Hivi vile amekuja mkiwa commission yenyu kwenda kurescue Wambo, hivyo ndivyo pia atakuja mkiwa commission yenyu kwenda kurescue Elvis, and I know that will happen. I know that will happen. Hiyo lazima itakuja ku happen. Hmm? Kasongole hana nguvu. Nguvu gani? Kama yote nguvu zake zimeshindwa na nguvu za Mungu, mpaka vitambaa zake za red zinatoka kwa kichwa mpaka maini sura yake inaonekana. Kweli ni sura ya shetani hiyo. Sijui kama umeona sura ya Kasongole. Hmm? Hiyo ni sura ya shetani tu kabisa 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 kabisa, mpaka ametii, ametii. Pastor ameomba, Apostle Joshua ameomba, mashetani hizo zote zikatii, mpaka akazidi akaifukuza pia mpaka na mawe. Pale mwisho ndio amenifurahisha, amekimbiza mpaka akaitandika na mawe ikaenda mbio kabisa. Ndio pale mwisho mwisho akasema ati Elvis ako Kitengela na yeye wampate wapi? Wampate pale Kisumu. God is good, God is good, God is good and he is wonderful God. Kila kitu itakuwa shwari. So ile kitu yenye iko hapa, Wambo You must know that huyu Wambui wenye mnashinda mkisema Wambui, Wambui sasa ni great person. Huyu inafaa shikilie pia Mungu kabisa, kwa sababu penye Mungu amemtoa, amemtoa kwa shimo la kifo kabisa kabisa. Wambui Bobo, Mungu amekutoa kwa shimo la kifo kabisa kabisa, na wewe ni mwalimu mkubwa sana wa neno la Mungu, so you are supposed to now start working in God's way. Saa hizi uanze kufanya kazi yenye Mungu ameweka ndani yako, anza kuelimisha watu saa hizi. I know you are a teacher. Hmm? Wewe ile mambo Mungu amekuweka ndani yako ni mambo makubwa tu kabisa. Hata hii kazi yenye Senior Dave anafanya saa hizi, sijui itabidi pia wewe sasa uungane pamoja na wewe na wao pia uanze kufanya hii kazi pia. Kwa sababu inaonyeshana ya kwamba there is leadership in you ambayo Mungu anataka ufanyie kazi. So hapa kuna kitu, hapa kuna kitu. Senior Dave, hapa kuna kitu. Hmm? Hapa kuna kitu. Hmm? Hey, hapa kuna kitu. Sasa guys, mimi naomba tu tuzidi kuombea these people, tuombee, tuzidi kushikana pamoja na Apostle Joshua kwa maombi, akiendelea kufanya hii mission. Tunaamini ya kwamba hii mission yenye umefanya Apostle Joshua, it is just the beginning, haujaenda mahali, it is just the beginning. So kuna task kubwa sana mbele yako, inafaa upelekane nayo, upigane nayo kuhakikisha kwamba umefanya nini, umesaidia wale ambao wanataka msaada wako kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. All shall be well, all shall be well. Elvis atapatikana na atapatikana akiwa hai, hata akuwe ako wapi, atapatikana akiwa hai, akiwa sawasawa. Lazima kazi ya Mungu iendelee na mambo yote itakuwa shwari sana. Thank you so much guys. Kama wewe ni mgeni na hujasubscribe kwa YouTube channel, make sure umesubscribe, make sure umelike, umecomment na umering the notification bell. Guys, na appreciate tu sana na tuendelee kuweka these people kwa maombi. Tuwaombee kila wakati, tuwaombee, tukatae kwa maombi pamoja na wao, tuwaombee. Na Elvis, mzidi kuomba, wacha kushinda hapo ukisema yes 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 yes. Elvis alikuwa anashinda hapo yes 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 yes. Omba bwana, omba kabisa, be prayerful. Senior Dave, ombeni kabisa, saidieni huyu Apostle Joshua kwa maombi, na pia hizo nguvu zikuwe nyingi kabisa, zishinde hizi mapepo, madevil, waganga, ziweze kuwashinda kabisa. Alafu pia Mungu azidi kuwafungulia njia, kila kitu itakuwa shwari. Thank you so much guys for watching. Make sure you subscribe to this YouTube channel.